Hmm? Ongea.
Anafanya kazi gani kanisani?
Unafanya kazi gani kanisani?
Huwa na mi ndio kiongozi wa kwaya number one, alafu ya pili naoshanga nyumba ya pasta, mi ndo nafanyanga cleaning.
Ni wewe tu unafaa kuoshea pasta nyumba yake.
Waliniambia nikiosha hiyo nyumba ndo service yenye napeana kwa church ndio familia yetu iendelee vizuri.
Eh? Hiyo ni uongo. Ngoja ngoja. Hiyo yote ni uongo, kwa maana hapo chini tumesoma wanamuita babe, unamuita pia babe, unaita shika shika, unaita bishop babe. Eh? Ni babe gani huyo? Isipokuwa sipendi maneno mingi.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe
Wewe sitaki maneno mingi, fanya hivi, huyo bishop ende akuoe,
Beba,
songa libala oh
sawa?
hapana,
Acha tu aende akuoe.
yeah.
usitoe, usitoe.
Shika shika, enda enda.
Songo.
Jenge support hapa tafadhali, hatuna ubaya sisi, hatuna mambo, sisi ni subscribers tu tunatafuta, hakuna noma sana, tunatafuta ma subscription.
Corruption is not bad. Corruption is only bad if I'm not involved.
Mnaona hii sura pale,
Nakaa shai kuona.
nyinyi wa huko na mjaniona aje?
Obama the right to turn a vice into a right.
Kwani mmeona nani? Acha niwaonyeshe. Are you fan wa TikTok?
Once in a while, mara moja moja, si
Kiasi kiasi.
Ai, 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 ai.
sana.
Najua mostly tuko church.
Kiangalia tu mtu mkonde, shingo refu, yani msigongwe na nini.
Eh.
Acha niwaonyeshe. So si utafutanga subscribers, si ni content creators.
TikTok.
Oh,
Hello guys, how are you? I hope your Saturday is very interesting and enjoyable. I welcome you guys to this Comrades Flavour video where a decent family, actually a mature family, was subjected to a loyalty test, and the
Mtoto whether
mtu young.
outcome, guys, was epic.
umelipa 500, whether umelipa 1000 na yeye amelipa 20 bob, usimame yeye
Yes, it was a terrible outcome because
Asimame akae.
akae.
nobody
Lakini
Na hiyo ni
thought that
generation haina hiyo.
mafunzo yenye tulilelewa kutoka utotoni, unaona ya kwamba we need to respect our elders.
it would turn out to be so. However, as I was reading the comments, hey, something
Sasa hapo ndo respect inaanzia.
Inaanzia
In fact, kitambo ungefanya kitu kama hiyo unachapwa.
terrible really occurred. Let us watch the rest.
unachapwa.
But sahi I'm even surprised Gen Z's parents wako na guts ya kuuliza mzee age dako hadi na ndevu za white, ati wewe kwa nini uliingia kwa hii gari na ulijua imejaa?
Za white. Imejaa.
Unataka mtoto wangu akusimamie kwa nini?
Kwa nini?
Mbona huku ungengoja upande gari?
Si utafute gari ingine huko?
You know, nini?
Na mbona kupanda ingine pia tukiuliza mbona
Yeah, okay, it is
Hapana.
hakupanda?
according to its logic angepanda gari ingine, but wewe unajua ni nini ilifanya akapanda hiyo gari ilikuwa available.
Akapanda.
Maybe number one, hata maybe anaenda for his medical check up.
Check up.
Unaona? Ama anachelewa penye anaenda na kitambo ngoja gari ingine yenye haijajaa hatapata. We were raised up in a Christian background.
Background.
Eh? Mimi na huyu baba wa watoto wangu tulijuana tukiwa not even teenagers, so tumelelewa tukigrow, akiniona nikigrow, nikimwona akigrow.
Tulijuana tukiwa wadogo sana. Kwa church. Hata kuna siku moja mimi niliact kama Joseph na huyo alikuwa Mary.
Na Mary, we didn't know what the future had for us.
Hapo ndio niliona yenyewe hapa.
Mimi mlianza tabia mbaya.
Hapana, haikuwa tabia mbaya.
Haikuwa tabia mbaya, haikuwa tabia mbaya,
Mbona tu nyinyi ndio mngekuwa Mary na Joseph, hakukuwa na watu wengine wa
Hapana, ni connection ya God, connection ya Mungu.
ni connection ya God. Alafu kuna hizi, I don't know if you people
Connection ya Mungu.
And Mary was a virgin na yuko na watoto wanne.
no, watoto nimezaa after kuofficiate, you know, marriage is a process.
Baadaye. Hata brother, I can tell you something.
Huh?
It was really a couple
Huyu bibi yangu amekuwa tu straight from the word go. Amekuwa straight from the word go.
Tumeact drama church, tumeimba chorals, tumeimba choir.
Drama church. Hata nilimpendea hiyo active kwa church.
Alafu we were raised in an environment ya kwamba kama hamjaoana officially, there is nothing you can do beyond salamu.
You can do.
Siku hizi 12, age 13 washaanza
Tunaambiwa usiguze keki. Usiguze keki.
Hizi mlima inagusa tu.
my experiments,
Unaguza,
So
yeah, you know.
siku hizi wanaguza tu mahali
how did the devil penetrated this
So the reason as to why the current generation,
popote.
Hizi tu hivi ndio usitoke kwa nini.
strong and, well-groomed system?
the reason as to why the current generation iko as in they are not respectful, hawako straight, ni
You are not serious.
Please answer my question.
foundation.
Foundation yenyewe.
We blame the foundation. Na hii foundation tuna blame wazazi.
And you are the parents. Ni nyinyi.
I'm one of the parents, but my background ni different from other parents. So there is no way nitakuja kudictate kwa maisha yenu na wazazi wenu vile mnafaa kuishi, yet your parents wanaona you have taken the right route.
Okay.
So that is why at our own free time huwa tunachukua time we talk to youth through youth camp seminars, tunawaita church, tunakuwa na youth forums, tunawafunza vile wanafaa ku handle life.
Tunaongelesha vijana. Eh. Hata huyo amekuwa akienda hizo masemina sana. Kuishi.
Check for instance, during our time haungesikia kijana amejinyonga, mtoto amekunywa sumu. Why?
Sai kila pahali kwa media.
Mbona? Mshaijiuliza kwa nini hizo kitambo kitambo ungesikia mtu amejinyonga ni like 1 out of 100.
So the video was very informative when it comes to parenting issues, when it comes to guidance and counseling.
So most marriages,
The youth almost,
Hii generation yenyewe.
You like right now like a wife for instance, nataka kuuliza mama specifically.
benefited a lot from this video. However,
yes,
You have a husband for 16 years plus
like I said, I do not know how the devil
that I love so much
that you love so much.
managed to
and I value.
And at times wanasema men are weak.
penetrate this couple's system, because it was almost watertight.
Wengine husema hadi men are cheap, not like women. Man just walks and fall for anyone.
They were alert to all aspects of bad behavior and so forth.
Lust. Lust level ya men is too high than women.
They were actually good teachers to the community, actually to the youth at large.
Hata amekuwa na ka mpango wake wa kando pale. Ka Gen Z. Ni the same same Gen Z ndio bado wavunjia ndoa.
Yeah, yeah, it's true.
So I was shocked at the end of the video to determine that one of the one of the
Hapana Gen Z na unaona vile ulikuwa unasema amehit 40 na bado anakaa 30. Yeye pia danganye Gen Z ni Gen Z.
Hata watu
partners in this
Okay, mimi niko na
wanafikirianga mimi
couple was found on the wrong side of the loyalty test.
siri. Brother, siri yangu ni kuwa sober. Nimekuwa sober for all that time.
It's something that actually shook my mind.
Pombe ninawezesha watu.
Pombe inakufanya unakuwa mzee. Mimi hata nikirelate na watu wa 20s, 30s, wanaona kama niko age yao, lakini niko 40.
Sasa hawa ndio wanaweza tuharibia wasichana. Anaenda hivi anadanganya Gen Z ni Gen Z, anaingiza Gen Z box.
Eh? Mm? Mm.
box, yeah.
Kwa sasa unajua kuna
How did that happen?
Then ananivunjia nyumba.
kapesa na ka experience na kaakili.
Ah ah.
Ukimpata kuna ka Gen Z kanampeleka mbio hivi na kamempatia ball, utamwambia nini?
Kamempea ball.
Kama nimekapea ball.
Sasa wewe kama mama wa experience
Wow.
Eh?
amempea ball.
Nimempea ball.
Okay, hiyo ni temptation na ni majaribu kwangu, but you know the damage is itakuwa, tuseme ishakuwa done.
Mm? Lakini watu wa kanisa ni ngumu sana. Mm.
Ishakuwa da.
And as a Christian,
Thank you very much.
Mm.
Na si atuende ufanye.
inafaa tukuwe na compassion.
Mm.
Eh? Inafaa tukuwe empathetic. Huyo msichana Gen Z amepewa mimba na baba ya watoto wangu. Nitablame nani? I don't blame anyone. Hakuna mtu nalaumu. 'Cause hata nikimlaumu mistake ishafanyika. The only thing ni yeye aniambie anaamua nini as the man now.
Unaamua nini in case ifanyike in future as the man?
Eh?
'Cause if I decide to blame this young girl, na mimi I have a similar young girl in my house, I don't know her fate kesho, si ndio?
Future.
Sijui future yake vile itakuwa.
Help me guys to understand her explanation here. Was it reasonable?
Msichana, you have your phone up. Si kitu ya siri ama naweka kitu ya ukora.
Yeah.
Let me show you example. I've realized most people house a lot of secrets and it includes family.
Mm.
Kweli kabisa.
There is something I always do hapa, mnaweza iona, but msiscan, mnaenda it's a job.
Mm. Eh.
Unaiona vizuri? Ama unashangaa ni nini?
Crazy.
Mimi nashangaa ni nini?
This statement raises some red flags.
Mimi unaiona?
Mm.
Chukua plus vizuri ndio
She was as if, knowing that she wasn't, clean herself, so she wanted some, sentimentality from the loyalty test host, that is Mr.
this one unaifinyianga hapa finya hapa, then unaulizanga mtu. Sitaki hata kuona those Do you have any secret that your husband
Comrades Flavour and her husband. She wanted to manipulate them in advance of the impending loyalty test.
should not be aware of?
No.
Unajua kuna secret yenye camera should not be aware of, hiyo tunaelewa.
So she wanted
Mm.
But your husband,
them to have a sense of forgiveness. I mean, to prepare their mind for the
No.
kushu,
worst, for the shock
Mm.
anauliza do you at any point delete any messages?
she was going to expose them to.
Yeah, like Safaricom and other irrelevant texts I usually delete.
So the loyalty test
Because hapa naona total 16 deleted messages.
is kicking off now. Is the husband's phone being checked?
Hmm. From who?
Several at your Safaricom. Then thank you for purchasing 100 MB plus 50 SMS.
Yeah, so those are some of the messages that I usually do away with.
Oh, no, sorry. It's the wife's phone, actually.
And when I notice something weird,
Mm.
Read it.
No, you won't find anything. I'm very clean. Our marriage has a strong...
But nitakuita unisaidie ku advice watu.
Damn.
Ona, you are a very powerful woman.
So Comrades Flavour already
I can do it.
Huyu kwa kanisa kwa sawa kabisa.
Someone told me, but there is still that argument that if you want to find a good wife, go to Luhyaland.
Luhyaland.
They make one of the
In fact they are the best.
is
Yeah, we are the best wives.
best in Africa, not Kenya, in Africa,
Not Kenya. They are the best.
Wife material.
and to some extent in the world.
Si tumeishi na hizo miaka.
Sijui ni kufunzwa mnafunzwa.
Tumeishi.
Nimekwambia tunaanza tu, okay, mafunzo yetu huanza at a very tender age. So as we grow up, then una grow up in a Christian background. And you know, in Christianity, you are not allowed to do a mistake.
Somebody this they are disturbing.
You are not allowed to sin.
You guys don't understand your messages.
Unaambiwa this is a sin, this is a sin.
They are deleting
So una grow up.
First born wenu akifika miaka zinaweza kuja na Uluhya.
even reading them. Something
We shall
Lakini bora ukuwe wewe ni wa kanisa.
At least nikikosea niko na mzazi anaelewa hiki.
kama utakuwa pia wewe umereiziwa in that.
Ona background ya church, tunaweza ongea hapo.
If not, you allow us to raise you in that background, then we adopt you.
Nitakufukuza, nitakufukuza.
Ukuwe one of us.
Nitakufukuza sana.
Yeah.
the Luo wife.
Lakini Mungu akiwaleta pamoja hatuwezi kataa.
Pia sisi hatuwezi tenganisha. The same same Bible deters from separating what God has joined together.
Does that assertion still hold, or it has been
Sasa pia wewe
Zito.
abrogated by misuse?
wakati unaomba, unaomba Mungu akujoinishe na our first daughter.
Na yeye.
This woman was
And if God does that, sis
Si our first daughter na mtu wake.
Sasa
no, that
Na mtu wako.
mimi ni polygamous, so atakuwa
is his prayer.
Akiwa ni yeye.
one of the many. Kuna shida.
No, we are not. We don't
No way.
Even Luhyas are polygamous.
accept. Okay, polygamy, not all lawyers.
Most of
We are the set that do not.
Si ni wa kanisa, si ni wa kanisa.
Oparanya.
It is in the, it's okay.
Actually, it's very rare to find a faithful Luhya man to one.
Si ni wa kanisa. We are not
No, mine is one of them.
Mi ni one single nini woman.
Na hiyo ni bibi amekukasia sana. It's high time
Hapa hawezi nikazia,
No, no, no.
umwachie aongee.
hawezi nikazia.
It's the church. The church that is taking charge.
Pia the church background yenyewe.
Sasa let me ask you one question. Mimi nita approach aje couple yenye imekosana because of infidelity?
The husband was very comfortable. Was just, I mean, seeing loyalty test as something that was to just come and go, right?
Eh? Niwaongeleshe yet I'm also an infidel.
And they would continue with their journey,
Very hard.
It's very hard.
whatever business they were about to do.
So I have to toe to the
Watu
He never disputed
line.
wanasema mganga jigangi.
anything,
You know, maybe.
but the checker was serious with business.
But, how have you saved your husband?
Habi.
I don't know if I'm the one overthinking. Unajua I'm so much used to overthinking. Nikiona any funny message,
Kindly don't. Kindly don't overthink.
Oh, no, maybe.
Don't.
I want him to help me overthink with it. Nisaidie na mic dakika moja moja tu. It's not a bad thing. Kama tu nikuulize. Maybe I'm overthinking. Tu chill tu hapo. Ndio isikuwe ati nakimbia na simu. Nikuulize. Okay, I don't want to assume. Maybe they know it. When bishop?
Mi si bishop.
What's the bishop?
Mi nafanya kazi zingine lakini mi ni mtu wa church sana.
Oh, ni church.
Mi ni kwa kanisa sana.
Hebu nisaidie kujua hii kitu. Bishop Ndegwa.
Bishop?
Ndegwa.
Bishop Ndegwa ni bishop wetu.
Niwe.
Huyo ni bishop wetu.
Amemwambia come with shower gel, remember to clean under the bed.
His wife,
What?
I have a devotion from 7 a.m.
What?
politician,
We shall catch up later. Akasema okay, 5th October.
good at manipulation,
At the morning, we have a burial session in Mombasa. I have lost a former colleague.
but the checker
Prepare yourself on Thursday, we are traveling.
Si ilikuwa last month?
stood on his principle.
October. Last month but one.
October.
Sasa tusome tuielewe vizuri.
No trust, just facts.
Akasema aki Bishop, I'm sorry. I'm having difficult times with the family.
As Trust TV, our motto.
Can you just take a break kidogo ndio hata Dorcas asitushuku? And please don't be giving those women your keys. I can't trust wamama wa kwaya. Most of them who gossip.
Goja kidogo, goja kidogo.
Akasema
Hizi ni yeye ametumiwa.
ametumia pastor, si ndio ametumia pastor akamwambia I didn't give her. I think it's my daughter who gave her.
Ni ame
We didn't expect she should just come in like that. Bibi yake akasema ni sawa tu. Ni ile she's a friend to my hubby and I don't trust her mouth. In case aropokwe, it can be so embarrassing. Akasema it's okay, I will check on it.
Shower gel.
30th August, yes, ni last month. Sasa hii ndio imefanya niangalie kitu kama wanaitana babe. Ati morning babe, I have gone home, ni emergency. Bibi yake anamtext. I have prepared you your lunch na nimearrange all the clothes. If I find time, I will come by evening. Ati sorry, I didn't see your text. It's fine. 11th November, yani last month, yeah. Ati, I hope you have never shared any stories about us with anyone.
Aliulizwa akasema no why.
Wa, goja goja goja.
At it's all right, let's discuss it when
Rudia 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 rudia.
God have mercy upon
Ati
Ama
us.
hope you have never shared any stories about us with anyone.
njisomee.
Aliuliza bibi yako, bibi yako akasema no why. It's all right.
Kwa hivyo wako na siri na pastor na bishop.
Let's discuss it when you come. Akasema I can't say it to anyone juu I will leave even more. Chini sawa. Kwa mbona anamuita babe? Morning baby, I've gone hadi anampikia lunch na amemwatingia.
Pastor Paul hata siamini.
Unaona? Bishop mwenyewe. Acha nimuulize tu.
Mm. Eh?
Nimuulize tu. Akuje atuexplain. Huyo Bishop Ndegwa ni bishop yenu?
Eh, eh? Eh, huyo ndio bishop wetu. Bishop naamini sana. Na no, hawezi nifanyia hivi.
Ni siri gani?
Eh?
Na hii shower gel come clean under the bed, kwani kazi yake
Aende nayo kwake. Eh?
ni kitu yenye Dorcas ana mami.
They can clean guys.
Sasa acha tumuulize. Shika tu muulize. Muulize tu pole, hata usimfuate. Mami, kiasi tu. Sasa tu nikuwekee mic tukuulize hii swali.
No trust, just hate.
I don't want to overthink because I always love overthinking or misunderstanding.
Trust
But muulize tu ajione.
Trust Issues TV.
She has the answers.
Nikuulize kitu moja, hizi message ni zako.
Chai!
Gani?
Mmekuwa mkifanya hivi kwa kanisa, jisomewe mwenyewe.
Messages gani?
Hata umefanya ni Mungu amekutuma.
These bishops.
Hizi message ni zako. Mm? Zimetolewa kwa simu yako hizo message. Ni wewe tu unaweza enda kuoshea bishop nyumba yake.
Ni kazi nilipewa.
Mm? Kazi ulipewa uende na shower cap kwa bishop.
Guys, Kenya, how are you?
Walinituma ninunue.
Kwa hiyo kanisa yote ni wewe tu unaweza enda kumuoshea.
How are you?
Tena hapo kuna message ingine ile ulienda last month. Mlienda na bishop. Ulisema mnaenda seminar. Hizo ndio seminar. Eh? Hiyo ndio seminar. Hii ndio seminar mnaenda. Hmm? Ongea.
Anafanya kazi gani kanisa?
Eh. Unafanya kazi gani kanisani?
Huwa na mi ndio kiongozi wa kwaya namba one, alafu ya pili naoshanga nyumba ya pasta, mi ndo nafanyanga cleaning.
Ni wewe tu unafaa kuoshea pasta nyumba yake.
Waliniambia nikiosha hiyo nyumba ndo
Eh?
For sure.
service yenye napeana kwa church ndio familia yetu iendelee vizuri.
Hiyo ni uongo. Ngoja ngoja. Hiyo yote ni uongo. Kwa maana hapo chini tumesoma. Tumesoma wanamuita babe. Unamuita pia babe. Unaita shika shika. Unaita bishop babe. Eh? Ni babe gani huyo? Isipokuwa sipendi maneno mingi. Wewe
Seminar.
English Premier League.
sitaki maneno mingi. Fanya hivi. Huyo bishop ende akuoe,
Manchester United.
Beba, hapana, usitoe, usitoe, vaa tu.
sawa? Acha tu aende akuoe. Shika shika, enda enda tengeneza enda enda.
Babe, ni misunderstanding, wewe ndio hujaelewa.
Hakuna misunderstanding hapo.
Ni misunderstanding tu, rudi vaa.
Hakuna kitu sijaelewa. Hapana, hapana.
Usiniachie pete, usiniachie pete, usiniachie, usiniachie pete, vaa tu, rudi uvae.
Huyu nitamfanyia vibaya sana sitaki. Mshike, mshike. Hebu nitamfanyia huyu nitamfanyia. Ah ah. Huyu nitamfanyia kitu mbaya na sitaki. Acha tu niende. Hizo hasira zipungue.
Unafanya nini na huyo nani surely na yenye tu ulikuwa unaona ni evident.
Nilikuwa nimedelete.
It's just a little man. Enda tu mchapie tu. Ile tu. Nikate tu hiyo kitu, siwezi sema kitu.
Ungemuita tuongee.
Sasa mngoje, acha nimuite, nikate tu hiyo kitu.
The husband is problem.
Ona kama atasikiza.
Done.
Covid.
I mean, the relationship is over. The marriage is on the cards. He has made up his mind. He is done. He is totally done. Something so sad. Tell me, guys, what do you think? Was the husband rational in his decision making? Was the woman, I mean, too bad? I mean, wasn't she, I mean, behaving in the normal way? I mean, was she an exceptional case? Or Something that was totally, totally unacceptable. We've seen this every day. Women out there are doing a lot of things. Husbands do not sleep on duty, right? When she goes to church, have some interest. Just find one of the Sundays. Just be there at the church. Analyze what will be happening. If she's out to go on church, videos or pilgrims, all night prayers, please have some interest. Go and check. You never know. Something cookie might come up. All right? All right, guys. Thank you so much. How do you rate the wife? How do you rate the husband?
Oke ebube.